Hakuna huduma ambayo Mungu aliiweka iwe sababu ya kuua huduma nyingine. Hakuna. Hiyo moja. Mbili, hakuna huduma ambayo iliwekwa na Kristo katika Efeso 4:11-12 anaposema zile huduma tano. Hakuna huduma ambayo iliwekwa ili ule huduma moja inaposimama itengeneze mazingira ya huduma nyingine kuonekanika duni. Hakuna. Kwa hiyo mimi, kwa mfano mimi ni mwalimu, ninaposimama hapa, moja ya kitu ambacho sitaki kukosea, sitaki kueleza ubaya wa huduma yoyote katika zile nne zilizobakia. Lakini mbili, kila huduma inaposimama lazima itumie pia platform ya kusimama kwake ili kuadvertise huduma zingine, ili watu waone umuhimu wa kutafuta huduma zingine pia kuzisikiliza. Hivi unaelewa nini? Nilikuwa Shinyanga. Sinaga tabia kusikiliza redio. Siku hii inafikiri Roho Mtakatifu alinisukuma tu. Nimeweka earphone zangu nasikiliza redio. Naendelea kusikiliza. Nikasikia mahubiri, mtumishi mmoja anahubiri kwenye redio. Inasikika mikoa mingi sana. Akasema mimi ndiye mtumishi ambaye nimepakwa mafuta ya kipekee Tanzania nzima. Okay, sawa. Kwa hiyo Mungu amenipa neema, ndugu wa Tanzania nisikilizeni. Kuna vocal fulani wanaiwekaga ili kuweka attention zaidi. Bwana asifiwe sana. Mimi ndiye mtumishi pekee niliyepewa upako wa ndoo. Watumishi wote Tanzania wamepewa upako wa kijiko. Unafanyaje? Ni neno analoongea kirahisi, lakini ukiliangalia ndani yake lina madhara makubwa sana. Lina madhara makubwa sana. Lakini madhara mojawapo, watu wanaomsikiliza wanaondolewa umuhimu wa kusikiliza huduma zingine na kuwaamini pia, kuona haja ya kushirikisha mahitaji yao. Badala yake wamuone yeye ndiyo pekee aliyeitwa Tanzania. Kila unaposimama, tumia hiyo platform pia kuonyesha kwa watu wanaokusikiliza waone umuhimu wa kuheshimu huduma zingine pia, kwa sababu mwili wa Kristo haujengwi na huduma moja, unajengwa na huduma tano. Jihadhari sana. Hivi unafahamu kwamba hii kitu si tu kwa ninyi wa Kristo kuambatana watumishi mnatakiwa kujihadhari, lakini pia hata watumishi wanatakiwa kujihadhari sana kujua watu wa kuambatana nao. Nimekutana watu ambao huduma zao zimeuliwa kwa sababu ya watu walioambatana nao wameharibu huduma zao.